Kwa wale ambao mnatutizama, huyu ndugu mlisema tumchangie jana tumnunulie simu. Huyu ni Treeman, hajaitumia simu ya touch screen. For the first time ndio hii simu tumechukua mpya. Hii ni charger. Unajua kucharge?
Yeah.
Ni charger.
Nitaonyesha vile.
Simu ndio hii Samsung. This is the phone ambayo tumemnunulia ili na yeye aende aanze maisha. Sio utaonyeshwa vile utaenda uwekewe screen, umeweka screen protector. Tayari tukuwekea screen protector. Uregistiwe ukuwe online uanze kuongea na watu sasa, uwape progress.
Hiyo.
So ndio hii Treeman jana tulimchangia na tumemnunulia simu. Na pesa ilikuwa kwa simu yake, si kwa simu ya mtu.
Ni mimi ni ya nimesema asante na kusarenda kwa chochote, hata akili yangu kidogo nimeweza kupeana kwa Mosiria ili aweze kunipanga panga.
Ambia Wakenya asante wale walikusupport. So naambia nini Wakenya?
Naambia Wakenya shukran kwa ile jambo mnaweza kunifanyia, kama
Na umevaa suti, umevaa suti lini mwisho?
sijawahi vaa hiyo, ninasema ukweli, sijawahi ona. Leo naionaga kwa kioo
Wapi kwa kio wapi?
huko hiyo town hapo,
Town. Lakini kwa leo umeivaa kwa mwili yako.
ukipita hiyo Nyati House.
Saizi umevaa kitambaa na kiatu umeivaa kama hii.
Saa hii sijawahi vaa,
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kusema kweli, katibu mkuu wa mazingira wa kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria, he deserve his flowers kwa kazi nzuri ambayo anafanya katika kaunti ya Nairobi. Na kuna huyu kaka ambaye alikuwa akiishi juu ya mti na akabandikwa jina Treeman pale Jogoo Road. Na Geoffrey Mosiria aliweza kuingilia kati na kumsaidia huyu kaka na akaweza kumrentia nyumba pale, akamlipia miezi 3 pale, akambaia mkokoteni ya kupiga mboka na pia akampeleka akaoshwa dread za kwake, akavaa vizuri na pia akachangishiwa pesa, ilikuwa about 37K ya kumsimamia pale, na pia akapewa joba kwa kaunti ya Nairobi na Geoffrey Mosiria. Na hivi sasa Geoffrey Mosiria ameenda mbele na pia kumbaia huyu kaka new Samsung phone, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba yenyewe Geoffrey Mosiria ametransform maisha ya huyu kaka, kwa sababu the guy he used to be mazee si yeye tena, kwa sababu maisha yamebadilika kweli kweli kwake.
lakini saa hii naambia Mungu,
Na umepiga luku, luku moto.
na saa hii niko na ya touch,
Uko na ya?
niko na ya touch, ni simu ya kugusagusa na kufanya fanya hivi.
Touch ni nini? Simu ya touch. For the first time unaenda kugusa gusa hivi.
Bana,
Una feel aje? Una feel aje?
ina feel tu poa, fiti kabisa.
Roho yako una feel aje tangu uanze hii maisha mpya?
Si hata hewa ya akili imeweza yani kuwa safi.
Jana ulikula chakula tumbo ikaanza kuuma. Nini ilikuwa shida?
Si nimezoea kucha kuremeoza, sasa nimekula fresh,
Ikafika kwa tumbo ikapatana na minyoo zikaanza kupigana.
nikapatana na ile
Authorities za tumbo zikaikataa.
unajua ugali ya kuchonga ya mbolea ile, alafu na ile ugali imepakuliwa na sasa ndio imeiva, siona ni tofauti sana.
Ile chafu. Ile ya kuokota. So tumbo bado haija adjust.
Bado naona iko sawa, nimeanza kurejelea.
Sawa. Na ule mwenye ako na dental unaweza muosha meno.
Kwanza toothbrush hatujapata, hiyo ndio hatujanunulia.
Tununue toothbrush na dawa ya meno leo.
Toothbrush na dawa ya meno ni kweli haijanunuliwa.
Lakini pia uende uoshe meno sababu bado iko brown.
Na kuna mahali tunaweza pata ule mtu wa kupiga stiri wa meno,
Unataka upige siri wa meno?
inaoshwa na stiri wa sababu
Wanaosha na steel wire?
Machine. Machine, kuna machine.
Oh, nataka uende uoshe ile ya steel wire ndio ikuwe white.
Yani at Hata mimi niweze kusmile. Unajua naogopa kusmile sababu meno Haijapigwa steel wire.
Bado haijapigwa steel wire.
Haijaoshwa na steel wire.
Sawa jamaa, wewe sasa umeanza maisha mpya. Alikuwa anaishi na wanyama na ndege ya mti, lakini
na nyani Nilikuwa jirani ya nyani na ndege.
Sasa uko wapi?
Jirani yangu alikuwa ni nyani na ndege.
Lakini sasa uko sawa.
Sasa hii niko na jirani ni wanadamu. Jirani yangu ni Muchiri. Yeye ndiye amenipaka mafuta yananukia hiyo kiasi.
Chief amefanya kazi mzuri, eh?
Unaona nimependeza ni mafuta ya huyu jamaa. Kiongozi.
Chief officer.
Sasa Umeingia kwa dunia.
Kiongozi. Yes.
Na usikimbilie kutafuta mwanamke akule ile kidogo umepata.
Hapana, hapana, hapana.
Unaona umebaiwa paka simu.
Si nilikwambia akili tunajaribu unakanjie kidogo na mimi nikukanjie kidogo. Ukinikanjia yako naona ni kama
Tangu nikugawia akili yangu kidogo.
Sasa si unaona? Ile nilikanjiwa hapa.
Sawa.
Hapo sawa.
Safi safi.